Mapambazuko ya Machweo kama unavyoiona hapa.
Mhm. Naam, mtazamaji.
Picha, nafikiri kamera yangu ile.
Aha. Aha, naam.
Naam. Hapa tunaona kwenye jalada kuna picha fulani. Tunaona picha ya nyumba ambayo paa lake ni mabati, kuna mtu ambaye anaingia kwenye gari, kisha kuna mwanamume na mwanamke wanafurahi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huyu mmoja ameshika hela na kuna watoto pale pembeni kama wanaokota vitu.
Mhm.
Kisha tunaona jua linaangaa pale.
Mhm. Mhm, naam.
Unaona eh? Na kuna meza ya vinywaji na kiti.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kwa hali halisi unaweza ukiona hii picha na tena uone Mapambazuko ya Machweo, unaweza ukakisiakisia tu hadithi yenyewe inazungumzia nini.
Mhm.
Hapa ni kuhusu kuna watu matajiri na wakipata zile hela, utajiri huleta ukatili wa aina fulani, kiburi.
Mhm. Na kiburi.
Sasa niseme kama mimi ni tajiri kwa mfano, na matajiri nikitaka kupeana mfano mzuri wa utajiri, watu wengi hufananisha au methilisha utajiri na mwanasiasa.
Aha. Mhm.
Kwa mfano mimi ni tajiri, nikishaingia siasa mimi ni tajiri.
Mhm.
Ninaweza nikapata zile hela kwa kupata hela za kisawa ama kufanya biashara haramu. Kwa mfano nimeanza kufanya biashara haramu kwa sababu kwa hali halisi yetu sisi hasa hapa kwetu nchini, mtu aliye juu ni vigumu sana kumpata kwenye mikono ya sheria.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kweli?
Kweli, kweli kabisa.
Kwa hiyo nikianza biashara haramu kwa sababu najua kwa namna fulani nimekingwa, siwezi nikaenda jela kwa kirahisi, na hata nikienda kotini nitatoa hela tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ninakuwa hivyo na niko na wananchi ambao pengine ni kwa mtaa, niseme mtaa salama.
Mhm.
Ule mtaa salama kuna watu ambao hawajasoma.
Mhm.
Labda kizazi cha zamani akina mama hawakuwa wasomi, walikuwa ni watu wa kuketi nyumbani na kufanya kazi za unyumba.
Mhm. Mhm.
Na wale ni wahamasishe kwamba mimi ni mzuri, nianzishe biashara haramu na niwaite hao kina mama. Nikishafanya kampeni na kuwapa hela za sukari, watafuata mkondo wangu na watahimiza na watoto wao.
Aha, kweli. Aha.
Watoto wao kwa sababu ya umaskini wa kiakili na umaskini wa hali halisia, watafanya hii kazi yangu haramu.
Mhm.
Umeshafahamu?
Naam.
Na nitakuwa nawalipa hela japokuwa sio wajafikia ule umri wa kufanya ile kazi.
Mhm.
Ilhali najua, lakini nitafanywa nini na nani? Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo nitafanya ile kazi, watafanya ile kazi ninayotaka mimi na ni haramu.
Mhm.
Kwanza hawaendi shule, nimewakatiza shule kwa sababu ya mimi ni mbinafsi.
Mhm. Mhm. Aha.
Wanaenda kufanya kazi ambao hawajafikisha miaka 18, ni watoto wadogo na wachosha.
Aha. Aha.
Na ule mama nimemtumia kwa sababu hajaelimika na kwa sababu pia ya umaskini.
Aha.
Unaweza kuwa unaelimika lakini ukafanya vitu vingine kwa sababu ya umaskini ili upate hela.
Aha.
Watu wengi husema mpango mzima mjini ni hela.
Hela. Salamu, hawataki salamu.
Hawataki salamu, ni hela.
Mhm.
Kwa hiyo ni mambo ambayo yanafanyika kwenye jamii yetu na ndio yamewekwa kwenye Mapambazuko ya Machweo.
Mhm.
Na kwa nini wakati huo wote maisha yao yako hivyo?
Mhm. Mhm.
Na kuna mtu anakuja ni kama vipofu, alafu kuna watu mtu anakuja kuwapofua.
Mhm.
Anawapatia, anakuja kuwafumbulia macho.
Mhm.
Hichi kitu sio kizuri.
Mhm.
Hao mambo mnaofanya sio mazuri. Mnatakiwa muende shule, mnatakiwa mfanye hivi, mnatakiwa mfanye, na sio rahisi. Nitakosana na yeye kwa sababu kwanza hii biashara yangu haramu, ndio biashara zote duniani haramu ndo zina hela zaidi.
Mhm.
Kwa hiyo lazima nitakosana naye na lazima tutapelekana mpaka mwisho.
Ehe.
Lakini huko kupeleka mwisho kuna pambazuka.
Aha. Aha.
Kukipambazuka mambo mazuri ndo yanakuja. Watu wanaelimika, watu wanaenda shule, biashara haramu zinafungwa. Kama mtu apelekwi jela basi zinafungwa kwa namna fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa ni mambo ambao kama kuna watu ambao wanafanya biashara hizo, na pia nafikiri kazi bunilizi ni elimu kwa wanajamii. Mimi nahisi hii kazi sio lazima usome kwa sababu wewe ni mwanafunzi.
Mhm.
Unaweza ukasoma kama mtu yoyote ule wa kawaida, kwa sababu maudhui ambayo yako hapa yanajikita zaidi na shuleni.
Mhm.
Naam.
Hiyo ni Mapambazuko ya Machweo, kumaanisha kwamba ni hadithi ambayo inaakisi hali Ama uongozi, namna uongozi wa Afrika ulivyo tu.
Uongozi wa Afrika ulivyo. Hiyo ni hadithi moja.
Ehe, ehe, ehe.
Sitaki nizungumzie nilitamani yangu. Wacha ni
Mbona tusiwe na tamaa namna ulivyotamani?
ndio nafikiri nilitamani, ndo vizuri watu waende madukani wanunue vitabu wajisomee.
Mhm.
Alitamani nini huyu mhusika?
Ehe. Naam.
Kwa hiyo nikimalizia niseme tu kuna hadithi hapa inaitwa Msiba wa Kujitakia.
Mhm.
Hasa hii ni ya Lutomia, DW.
Mhm. DW.
Inaonyesha tu mambo ya wanasiasa, udanganyifu, na kwa nini hasa kwenye nchi nyingi tu za Kiafrika, hasa kwetu Kenya, kuna dynasty ambazo huyu akitoka basi anamwachia.
Mhm. Mhm. Ehe. Amemwandaa huyu mwingine ambaye
Unaketi kama ule mchezo unaitwaje wa kupokezana kijiti na kupokeza, nikisha kupokeza ukimaliza muda wako nirudishie na familia yangu.
ehe.
Kwa hiyo ni mambo kama hayo wanazindua wanajamii.
Ehe. Mhm.
Nikimalizia hadithi ya Pupa ya Mwalimu FM Kagwa inazungumzia namna watoto wa kike wanafunzi wanavyohadaika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa mfano, ninaweza kuwa mtoto wa kijijini nikaja mjini, sijui mambo ya mjini.
Mhm.
Siku zote wanasema kuku mgeni mjini akosi nini mguuni.
Mhm.
Kwa hiyo natapeliwa, na hasa nitatapeliwa kwa sababu mimi ni maskini na sijui karama na kashata zinazochezwa za mjini.
Kamba mguuni. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mtoto anahadaika, anauzwa nchi za ng'ambo.
Mhm.
Na sio nchi za ng'ambo. Hapa hasa anakuja kunasika wakati anaenda anaambiwa nitakupeleka nchi ya ughaibuni ukapate hela, upande ndege.
Mhm. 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 Mhm.
Bila shaka ukitoka kijijini unasikia utaenda ughaibuni upande ndege, huwezi kukosa kufurahia.
Haya, pande ndege. Ehe, kweli.
Kumbe unaishia kuwa kitanda cha wanaume wa mjini. Kwa hiyo ndo mambo yanayofanyika kwenye Pupa na ni mambo halisi.
Ehe. Kweli.
Ndio maana nikasema sio mwanafunzi tu anatakiwa kusoma kazi kama hii, hata mtu wa kawaida, hata akina mama pale nyumbani, wazee, hata na maofisini.
Mhm. Mhm.
Maanake inazungumzia utamaduni na mambo halisi yanayofanyika sio Kenya na pia Afrika Mashariki na pia Afrika, kwa sababu tuna hadithi inaitwa Nipe Nafasi. Sitaki kudokezea mengi zaidi kwa sababu umeniambia muda tena haupo, na mimi napenda kuzungumza sana.
Mhm. Mhm. Ehe.
Kwa hiyo mambo ni mazuri. Labda nichague mbili kwa sababu
Mhm.
umenipa muda.
Naam.
Tukiangalia Sabina, hii ni ya mwandishi Winnie Nyaruri Ogenche.
Mhm.
Ni mwanamke huyu.
Mhm. Naam.
Sabina anatokea kuwa ni mtoto ambaye ni yatima na analelewa na mjomba wake, na inasadifu kwamba ana mjomba wake ana mtoto pia ambao wako umri sawa na Sabina, na kwa bahati nzuri huyu Sabina anakuwa ana akili pevu sana shuleni.
Mhm. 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 Mhm.
Anachukua nafasi ya kwanza. Akishachukua nafasi ya kwanza, basi yule mjomba anaingiwa na kinyongo fulani na mke wake hasa. Kwa hiyo wanamlimbikizia kwanza, walipoona ni mtoto ambaye ana akili pevu, wakati anajiandaa kwenye kufanya mtihani wa KCPE.
Mhm.
Wengine wanaita kachape.
Ati kachape.
Mtihani wa kachape, mtihani wa mwisho wa shule za msingi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yule mke wa mjomba anampa kazi nyingi, manake ni maisha ya kijijini. Akitoka shule nenda ukachukue ukaangalie ng'ombe, asubuhi ukame, upeleke maziwa sijui wapi.
Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa ni ada kwa Sabina kufanya ile kazi kabla ya kwenda shuleni. Kwa hiyo alikuwa akichelewa kila wakati, alikuwa anaadhibiwa shuleni mpaka hatimaye walimu wakataka kujua kwa nini huyu chelewa na ndugu yake hachelewi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni mambo ambayo yanafanyika katika jamii, hasa vijijini na kwa watoto yatima.
Mhm.
Alafu inaibukia kwamba amepita mtihani.
Mhm.
Manake alipogundua hivyo mwalimu alimtetea sana na hakufurahia mke wa mjomba.
Mhm.
Lakini baada ya matokeo Walimu wamekuja nyumbani na vigelegele, wanaimba ribo ribo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mjomba anashangaa,
Mhm.
wanauliza iko wapi Sabina?
Aha.
Sasa pale anaanza, Sabina amefanya kazi gani? Wanake wakishangiliwa walikuwa wanafikiria ni mtoto wao, kumbe ni Sabina, na yeye wamemtuma mafungani.
Mhm.
Kwa hiyo inabidi wanamuita, wanasherekea, na hapo ndo kunakuwa na suluhu, wanasameheana.
Aha. Aha.
Unaona siku zote mgala muue na haki.
Ehe, muue laki haki yake mpe.
Kwa hiyo na nafikiri ni kuwahimiza tu wazazi walio na hulka kama hizi, kwa kujua ama kwa kutokujua.
Ehe. Mhm. Mhm.
Wakati mwingine unaweza ukaishi na mtoto ambaye sio wako, ukamwadhibu kisaikolojia, ukamwadhibu kihali halisia, na inatufunza kwamba tuwalee watoto wote sawa.
Mhm. Mhm.
Watoto wote tunarudi kwenye utamaduni wa zamani.
Mhm.
Kila mtoto katika mtaa wetu sisi tuliita mama zetu mama. Hatukumuita shangazi huyu, hatukumuita sijui nani, tunamuita wote mama.
Ehe. Mama tu.
Ikiwa akina mama watajirudisha katika ile hali ya huyu pia ni mwanangu, nafikiri jamii itapata, kwa kimombo wanaita healing, uponyaji wa aina fulani, na jamii itakuwa iko sawa.
Mhm. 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 Mhm.
Na kama vile tunasema tunaandika kazi za bunilizi za Kiswahili kudunisha utamaduni, sio ule utamaduni ambao umepitwa na wakati, utamaduni wetu wa kutokuwa wa binafsi na kuwa wenye mapenzi, hasa kwenye malezi na elimu.
Mhm. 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 Mhm.
Naam.
Ule utamaduni mbaya wa zamani tunaupinga, kisha ule mzuri tunaukuza kwamba aha.
Tunaukuza.